Gilly Bonny Online TV.
Kwa jina naitwa Sadick Godigodi, ni mwenyekiti wa Tanzania Peace Foundation Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, leo tumekuiteni katika tukio moja ambalo tunaweza tukaomba kuzungumza nanyi na kuzungumza na Watanzania ambao wako sehemu mbalimbali katika nchi yetu. Hivi karibuni katika taifa letu kumekuwa na matukio mengi ambayo yamekuwa yakitokea. Mengine ni ya kawaida na mengine si ya kawaida, lakini yamekuwa yakitolewa maelezo na baadhi ya viongozi ambao tunawaamini katika taifa letu. Lakini sisi kama viongozi wa taasisi hizi tumekuwa tukiwaiteni mara kwa mara kuzungumzia mambo mbalimbali ambayo yanayohusu nchi yetu, kwa sababu ni haki ya kila kiongozi au kila raia kutoa rai yake juu ya jambo ambalo linatokea katika nchi anayohusika nayo kwa mujibu wa sheria bila kuvunja sheria. Hivi karibuni kumekuwa na matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakiripotiwa na vyombo vyetu vya habari, lakini pia vyombo vyetu vya habari hivi vimekuwa vikifikisha kwa weledi wa hali ya juu sana matukio yanayojiri katika taifa letu. Kumekuwa na matukio ya utekaji, matukio ya mauaji, matukio ambayo yamekuwa yakielezewa vizuri sana na vyombo vyetu ambavyo vina mamlaka ya kutolea maelezo matukio hayo. Lakini pia viongozi mbalimbali pia wamekuwa wakitoa maoni yao juu ya matukio haya na maoni hayo yamekuwa yakipokelewa. Hata baadhi ya mamlaka zetu pia zimekuwa zikitolea matamko juu ya matukio haya. Tumesikia hapa hivi karibuni jeshi la polisi limetoa tamko juu ya matukio hayo, lakini pia Mheshimiwa Rais pia ametoa tamko juu ya matukio haya, lakini pia na baadhi ya viongozi wengine. Nini hasa hoja ya msingi ya kuzungumza nanyi? Ni pale pale tu katika kutoa maoni yetu, yale ambayo tunayafikiri na kuyaona katika haya matukio ambayo yanaendelea kutokea. Nchi yetu msingi wake imejengwa katika msingi wa amani, imejengwa katika misingi ya amani iliyoachwa na wazee wetu, wazee wetu ambao walitafuta namna bora kabisa ya kuturithisha sisi hii misingi ya amani ambayo tunayo. Hoja ya msingi katika matukio haya, tayari hatua stahiki zimeshachukuliwa, na sisi pia tunapongeza baadhi ya hatua stahiki ambazo zimeendelea kuchukuliwa, ikiwemo hatua ambazo zimechukuliwa na jeshi letu la polisi. Hii hatua ambazo zimekuwa zikielezwa na baadhi ya viongozi wa kisiasa, hizi pia zimekuwa zikitupa shaka, japo walikuwa na haki ya kusemea matukio haya. Shaka ambayo tumeingiwa nayo ni juu ya matamko ambayo yamekuwa yakikinzana na yakileta msuguano ambao kwa afya wa taifa letu inakuwa sio nzuri, na kwa viongozi wa ngazi za juu kama hawa kuingia katika kusigana katika matamko ya namna hii, basi inatia shaka na inahofisha kwenye jamii yetu ya Watanzania. Tumesikia tamko la jeshi la polisi wa Tanzania, wote ni mashahidi, lakini pia tumesikia tamko la CDM, viongozi wa upinzani juu hatua ambazo wanaweza kuchukua kutokana na matukio haya. Sisi rai yetu na mashauri yetu juu ya viongozi hawa, tunawaomba hata kama kutakuwa na mamlaka nyingine husika, tunawaomba wakae pamoja, wazungumze. Wao ni Watanzania na hawa wana mamlaka katika eneo fulani la kisheria na hawa wana mamlaka kwenye eneo lao la chama. Wanaweza kukaa pamoja na kuzungumza mambo haya, kwa sababu mfano kwa hatua ya wapinzani, wanaharakati kuamua kutaka kuchukua hatua ambazo wanataka kuchukua haziwezi kusaidia taifa letu, kwa sababu haziwezi kurudisha wale ambao wamepotea au wale ambao wametekwa, kwa maana waliopotea, wale waliokwisha fariki tayari, haziwezi kuwarudisha watu hao. Lakini pia kuendelea na hatua hiyo pia haiwezi kurudisha nyuma hatua kama nia hovu za watu hao za watekaji zitaendelea, manake pia haiwezi kuwaogopesha watu hao, wanaweza wakaendelea hata kama kutakuwa na matukio ya namna hii. Kwa hiyo njia bora ambayo tunaiomba kwa viongozi hawa ni kukaa chini, ikiwezekana jeshi la polisi na viongozi wanaharakati hao wakae chini, wazungumze, waone namna bora ambayo wanaweza wakaisaidia jamii yetu, kwa sababu wakisigana wao kwa wao, tunasema Waswahili zitakazoumia ni nyasi. Kwa hiyo watakaoumia ni Watanzania, watakaoumia ni Watanzania katika hizi vurugu za mapishano ya kauli ya matamko. Namba mbili, ikiwezekana pia iongezeke ziada ya watu ambao watakaa mezani, ikiwezekana hata serikali kwa ujumla itoe ujumbe wake kwa ajili ya kukaa pamoja kusovu jambo hili. Jambo la pili, tutumie nafasi hii kueleza kwamba kumekuwa na hali ambayo sio nzuri ya baadhi ya wanaharakati na viongozi wa kisiasa kutoa matamko ya kuelekeza aidha kumtuhumu kiongozi mmojawapo ambaye ni kiongozi wa serikali au kuituhumu kwa moja kwa moja kwa serikali kwa matukio ambayo yanatokea. Hii si sawa, kwa sababu inaleta mgawanyiko katika jamii yetu, na sisi hatupaswi kuruhusu migawanyiko katika taifa letu. Sisi tunatakiwa tujenge umoja wa taifa letu. Sisi tunatakiwa tuishi katika umoja. Nchi yetu sisi ni ya amani. Nchi yetu sisi tunatakiwa tuiweke katika misingi ya amani iliyoachwa na wazee wetu. Kitendo cha viongozi ambao wanaaminika katika jamii kutoa matamko ya kutuhumu baadhi ya viongozi, wengine wakimtuhumu Mheshimiwa Rais, wengine wakituhumu viongozi wa mamlaka husika, hii haijengi bali inabomoa. Na mimi nitumie nafasi hii kama mwenyekiti wa Tanzania Peace Foundation kupongeza hotuba ya kimamlaka iliyotolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Ametoa tamko ambalo kwa kweli hii inaonesha kwamba tuna kiongozi bora, tuna kiongozi muhimu, tuna kiongozi ambaye kweli ni ngao yetu katika taifa letu. Baada ya kueleza kwamba kwa hatua ambazo, kwa matukio ambayo yametokea, basi hatua ambazo zinatakiwa zichukuliwe ni hizi. Na Watanzania kote tulipopita, Watanzania wengi wameunga mkono hotuba ya Mheshimiwa Rais, wameiunga mkono kwa sababu watu wanazungumza, si kwamba watu hawazungumzi, watu wanazungumza. Kwa hiyo wameunga mkono, na hata sisi viongozi tumeona hotuba hii ni hotuba ya kimamlaka ambayo inastahili kupongezwa na wapenda haki na wapenda maendeleo na wapenda nchi ya Tanzania na wapenda umoja wa Watanzania na wapenda amani wote. Baada ya kusema kwamba lazima tume huru ambayo itakuwa nje ya mamlaka husika ya jeshi la polisi. Hii ndiyo sawa sawa, lakini pia na matamko mengine ambayo yamekuwa yakiendelea kutolewa ya kuunga mkono hotuba hii. Sisi tunampongeza sana Mheshimiwa Rais na tunamuunga mkono sana Mheshimiwa Rais, lakini si waumini wa kusapoti wanaharakati ambao wakati mwingine si sawa sawa kuleta migawanyiko. Inatakiwa wanaharakati tujenge umoja, lakini pia hatua ambazo tunatakiwa kuzitazama ni hatua ambazo tayari zinaweza kwenda kuwajenga Watanzania na kutafuta kutatua tatizo, sio kuongeza tatizo. Kuleta misuguano ya matamko ni kuleta migawanyiko, jambo ambalo halina afya katika taifa letu. Niwaombe viongozi wanaharakati, tuwaombe viongozi wa vyama, lakini pia tuwaombe viongozi wa jeshi la polisi wakae pamoja, wazungumze mambo haya, waone namna bora ya kufanya, lakini pia tushauri kama kuna mamlaka nyingine inaweza kuingia kwa ajili ya kufanya mazungumzo ya jambo hili, kuweka maridhiano mazuri, basi hatima yake kupata majibu ambayo yatakuwa ni majibu mazuri ya kuendelea kulijenga taifa letu katika umoja ambao tumeachiwa na wazee wetu. Amani hii ndugu zanguni ni amani ambayo tunatembea nayo, lakini kama tutajaribu kuichokonoa amani hii, kama tutajaribu kuifinya amani hii kwa maana ya kuleta kupandikiza labda aina fulani ya vitu ambavyo havipo, basi inaweza ikachukua gharimu kwa kiwango kikubwa sana. Niwaombe viongozi ambao wanahusika katika maeneo haya, basi tuchukue tahadhari juu ya matukio haya, lakini pia tujaribu kukaa katika meza kusovu mambo haya. Vinginevyo tukichukua hatua ambazo tunataka kuchukua, hakuna atakayeumia, bali watakaoumia ni Watanzania. Kwa maana huyu ataonesha nguvu zake na huyu ataonesha nguvu zake. Watakaoumia ni Watanzania, ndugu zanguni. Na hapa lazima tutabeba lawama, hata huko ambapo kuna matukio ambayo yalikuwa sababu zake ni hizi, hatima yake vurugu zilipotokea, Waliopata lawama ni wale ambao walikuwa katika viashiria vya mwanzo kabisa vya kutoa matamko ambayo ya kuleta migawanyiko katika jamii inayowahusu. Kwa hivyo niwaombe ndugu viongozi, tutembee katika kamba hiyo. Lakini pia katika eneo hili mimi niwaombe viongozi ambao wanahusika katika mamlaka, basi tuwe wamoja, lakini pia tushiriki katika kumsapoti Mheshimiwa Rais, tushiriki katika kumsapoti Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu katika vipindi kama hivi anategemea viongozi wenye weledi, viongozi wenye kujifahamu. Kuna wasomi wakubwa katika nchi hii ambao wanaweza kumsaidia Mheshimiwa Rais kusovu mambo kama haya, na Mheshimiwa Rais tayari kashaonesha njia. Tunaweza kupata wapi rais mfano kama Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan? Ni rais wa kuigwa. Ndio maana tunasema tunachukua nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa hotuba nzuri ya kimamlaka aliyoitoa dhidi ya Watanzania na vyombo husika katika maeneo ambayo yanahusika juu ya matukio haya.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.